Aika mdogo wangu, wala huna haja ya kutumia nguvu na kumtetea wifi yako. Kwa sasa wifi yako Aisha amekuwa mkorofi sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Basi tu sijui kwa nini amekuwa hivyo. Siku hizi ukimwambia kitu anatamani yeye kuwa juu kuliko mimi, na nikufahamishe kitu ambacho hukijui. Yeye alishawahi kunipiga mimi kofi.
Nimekupiga?
Unajua ilinishangaza kama ambavyo unashangaa, na nikamuuliza Aisha, kwenye nchi yetu ya Tanzania kabila gani ambalo linaruhusu mwanamke na kumpa ujasiri wa kuweza kumpiga mwanaume wake? Unajua alichonijibu? Nitakupiga sana. Sasa kutokana na ule mwanya wake hiyo sana, upepo unapita sana sana, nikamvumilia, nikasema sawa, hiyo sana. Nikamwambia wewe, nitakachokufanya siku nikiamua mimi kukupiga na hiyo sana yako, he, kuna watu wataona na mimi mbaya.
Kaka, kwa ninavyomjua wifi yangu mwenyewe ni mpole, wewe kuna kitu utakuwa umemfanyia, sio bure.
Mdogo wangu Waika, hakuna binadamu anayekosa sababu kwenye jambo analolifanya. Hata mwizi akiiba, ukimuuliza kwa nini umeiba, atakwambia nimeiba kwa sababu fulani.
Kwa hiyo wewe kaka ameamua kukupiga, ulikuwa umemfanya nini?
Unajua yeye anachokiamini ni kwamba mimi nimejihusisha kwenye mahusiano na yule binti ambaye amefiwa na mama yake, anaishi na mjomba wake mwenye madevu yule. Kidogo anafanana kama na manyani wale. Eh, yule binti anaitwa Mwana. Yeye kwa akili yake anaamini kwamba mimi nashiriki mapenzi na huyo Mwana. Kumbe haiko hivyo.
Kaka, isije ikawa ni kweli.
Mm-mm. Haiwezi kuwa kweli kwa sababu mimi nampenda sana wifi yako. Lakini kwenye hili mimi inanishangaza sana. Kwa nini mdogo wangu wewe upo upande wa wifi yako? Haiko kawaida. Niaminivyo mimi hapa kaka yako. Siku zote nyie wadogo zetu sisi wanaume mnakuwa upande wetu sisi, alafu na kuwapondea wale wanawake. Lakini wewe hapo umekuwa tofauti, unampenda sana wifi yako kuliko mimi. Inanishangaza kidogo.
Ni kweli, mi lazima nimtetee wifi yangu kwa sababu wifi yangu mimi namjua mwenyewe ni mpole, msikivu. Wewe kakangu una matatizo.
Yaani unasema wewe wifi yako Aisha ni mpole kweli? Zimu likujualo alikuli likakwisha. Aisha yule ni mpole wa muonekano, yule mtoto ni kiburi. Mimi nakupa siri, kiburi kweli kweli. Yule ni mkorofi. Yule akipanga lake kwenye maisha yake anataka liwe hilo hilo. Yaani yule unaweza kumwambia hii ni ya blue, akakwambia sio blue, hiyo ni njano, na unamuonyesha kabisa hii blue, akakwambia ah, hiyo ni njano. Kwa hiyo inabidi umpe ushindi wake kwa wakati huo. Akikaa akituliza akili anajua ah, kweli hii ni njano, lakini sio kwamba atakuja kukwambia kweli nimegundua hii ni njano, hasemi. Haya yasije kugeuka kuwa ya msema peke hushinda. Natamani kwenye jambo hili ubalance kote kote. Kaa na wifi yako uzungumze naye.
Sawa.
Ni kweli alichokwambia kaka yako, kuna vingine vya uongo na vingine vya ukweli.
Nilijua tu. Ni kweli ulimpiga?
Eh, ni kweli nilimpiga, tena nilimpiga haswa. Na ile siku nilihofia tu watu hapa kijijini wangeweza kutuona ikawa aibu hapa.
Sasa kwa nini unamfanyia hivyo wifi na wewe?
Kakako hajatulia, kakako ni malaya. Yule binti anaitwa Mwana yule ni hawara wake, anatoka naye. Na nikamwona nikamwambia kwamba yaani sitaki mtu yoyote hapa kijijini atoke na wewe.
Huyu mwana ambaye amefiwa na mama yake, ambaye sasa hivi anakaa na mjomba wake, sinasikia ni bikra yule.
Bikra wapi wewe? Kile kibinti ni kimalaya kile. Yaani ukipita sehemu nyasi zinacheza kama hivyo, ujue ni yeye.
Usiniambie kumbe ndio yuko hivyo.
Eh. Na yule binti kama ningekuwa na uwezo wa kuua, basi mimi ningemuua.
Eh, wifi. Usifike mbali sasa na wewe.
Ulifanikisha kumwona rafiki yako?
Ndiyo, nilifanikisha kuonana naye.
Hakupata na shida yoyote?
Hapana, kwa nilivyomuona yuko vizuri tu, hajapata na tatizo lolote. Vipi, mbona kama una wasiwasi?
Ikitokea amepatwa na shida yoyote, usisite kuniambia. Kuna mganga wangu anayenisaidiaga sana mambo yangu.
Mganga?
Ndiyo.
Mganga wa nini tena dada?
Hapa kijijini kwetu watu wote unaowaona hapa wamechanjwa tayari sehemu zao za siri na kuvalishwa shanga.
Sasa hizo shanga wanavaa wanawake watupu au?
Ndio maana nikasema watu wote, au mwanamke au mwanaume.
Sasa watu wote kuchanjwa chale sehemu zao za siri na kuvishwa shanga, malengo yao ni nini haswa?
Zina lengo za kuwakinga watu kutokana na matatizo mbalimbali kwenye hiki kijiji chetu.
Na usipofanya?
Usipofanya, shauri yako, kitakachokukuta utajua mwenyewe.
Dada, kwangu mimi siwezi kufanya hivyo, maana mimi na waganga ni vitu viwili tofauti.
Sawa, karibu sana kwenye kijiji chetu cha Mpatasote.
Hem, niambie shoga yangu, hizi habari ninazozisikia zina ukweli kiasi gani?
Habari gani hizo?
Kuhusu wewe unatoka na kakaangu.
Kaka yako? Kaka yako yupi huyo?
Kitimbu.
Hapana. Alafu hizi habari wewe umezitolea wapi? Maana mimi nimesikia kama hivyo ulivyosikia wewe.
Umesikia au mke wake amekwambia?
Ndiyo, mke wake ameniambia, lakini mimi sijui chochote.
Lakini kwa nini mke wake akushutumu wewe? Na hapa kijijini kwetu kuna wasichana kibao, kwa nini wewe?
Ni chuki zake tu binafsi. Alafu ukaribu wa mimi na kaka yako ni kuhusu mimi nilitolewa barua, mjomba wangu akaikataa. Kwa mimi nikabidi nikaongee naye ili aje kuongea na mjomba kama mkubwa mwenzake. Ni hivyo tu na hakuna chingine mbona.
Haya.
Alafu mimi naomba uondoke, maana mjomba akikuta hapa yatakuwa mengine.
Sawa. Alafu mwana, ni kweli wewe ni bikra?
Hivyo hivyo ulivyosikia shoga yangu. Wewe nenda tu.
Sawa.
Karibu.
Aya, kulikoni wewe guruguja wa kijiji hiki cha Mpatasote? Nani amekupa ruhusa ya kuingia kwangu akiwa mimi sipo? Au mnataka niwawekee bango hapa ili kila mmoja asome kwamba mimi Jagwa sitaki mtu yoyote aingie kwangu nikiwa sipo? Ndio mtanielewa, si ndio?
Hivi we baba wewe, mbona una roho mbaya kiasi hicho? Kwani kuna kosa gani mimi kuja hapa kumuona huyu binti?
Niacheni, bora niwe na roho mbaya. Tena roho mbaya ninazo nyingi tu. Nina kijani, bluu, njano na nyekundu, zote ninazo roho mbaya. Haya, wewe usiyekuwa na roho mbaya, wewe inakuhusu nini ukija humu? Huyo umekwambia anahitaji uangalizi, ina maana mimi mjomba wake siwezi kumwangalia? Wewe unamwangalia kama nani? Alafu sikiliza nikwambie, sihitaji kuona mtu yoyote akiwa anaingia kwangu mimi nikiwa mimi sipo. Nimeshapiga marufuku. Kama unanitafuta la rohoni utalipata. Utalipata wewe guruguja wewe, ambaye umeshindwa kulelewa huko, eh? Ukitembea kama unajikwesha unakuja kuleta zesheni kwangu. Nitakuja kufua mtu katika nyumba yangu, sitaki.
Sasa hiyo roho mbaya yako ndio imefanya hata kwenye msiba wa marehemu dada yako mmezika watu watatu. Badilika baba yangu, lo, uone aibu.
Si bora tumezika watatu kuliko ningezika na wanakijiji wote hawa wa kijiji hiki cha Mpatasote, wanafiki wasiokuwa na haya. Hey, nyinyi hamna haya. Kwani mmeambiwa mtu akizikwa na watu wengi ndo anaenda mbinguni? Au mmeambiwa kwamba watu wengi ndo wanatengeneza pepo huko mbinguni? Sasa kwa taarifa yako, mimi sitaki kushirikiana na mtu yoyote katika kijiji hiki cha Mpatasote. Mimi sitaki, kwa sababu nyinyi wananchi ni wanafiki, wazandiki, hamna lolote. Kazi yenu mmekalia umbea, na wewe kilichokuleta kwangu humu ni umbea, huna lolote. Hey, umbea umbea tunataka kuchokoa chokoa, la huku peleke huku, la huku peleke huku. Ndo maana siwataki. Na uambie hao wanakijiji wenzako, mimi sitaki, mimi Jagwa sitaki mtu yoyote. Narudia tena, mimi Jagwa Mfuruki Mtarumbukwa sitaki mtu yoyote akanyage kwangu. Na nyinyi mna majumba yenu, tengenezeni huko siri zenu, sitaki.
Afu sio kweli, haiwezekani wewe umchunge hivyo huyo mjomba wako. Kuna kitu sio bure, kuna kitu nyingi kinaendelea.
Wewe toka kwanza, sitaki kukuona hapa.
Sawa baba, Mimi naenda, ila sitoacha kuja hapa mpaka nijue hicho unachokificha ambacho hutaki sisi tukijue ni nini.
Si unahitaji kuijua siri?
Ndio.
Rudi tena sasa. Rudi tena.
Hilo badilika, uliangalie.
Muone vile. Niangalie nini? Mimi sishajiona.
Uliangalie zee zima roho mbaya tu.
Ni kweli mdogo wako alikuja nyumbani na alichokuambia chochote kuhusu mjomba ndo hicho hicho.
Unajua inasikitisha sana kwa matendo anayofanya mjomba wako. Kadri ya siku zinavyokwenda, badala aendelee kukulinda wewe na kukuletea ukali wewe mpwa wake, sasa ameamua ukali wake kuuleta na kwenye watu wa kwenye hiki kijiji wote. Natamani kujua kitu, kama kuna kitu chochote kinachoendelea kwenye familia yako, nifanye kuwa ni mtu wako wa karibu na unaweza kuniambia kila kitu kinachohusiana na mambo yako ya wazi, hata yale ya siri. Niambie, wewe na mjomba wako kuna nini kinachoendelea?
Kiukweli hakuna chochote ninachokuficha, na kama kingekuwepo mimi ningekwambia.
Sasa tabia ya huu ukali alionao kwenye hiki kijiji unasaidia nini zaidi ya yeye kujiweka mbali na wanakijiji? Naomba nikuulize swali na upate ujasiri wa kunijibu vizuri tu. Eti ni kweli wewe bikra hujawahi kukutana na mwanaume yoyote kwenye kufanya tendo la mapenzi?
Ndiyo.
Hongera. Sasa naanza kuhisi kitu. Niliwahi kusikia kuwa binti bikra anaweza kutumika katika masuala ya kichawi kwa mambo yao ya uchawi. Hivyo naanza kuelewa jambo fulani hapa. Ikiwa kama wewe ni bikra na mjomba wako mkali kupitia wewe kujihusisha na watu mbalimbali, je, tuamini kuwa wewe unaenda kutumika na mjomba wako kupitia bikra yako ili kutimiza matakwa yako ya uchawi?
Kutumia bikra yangu kwa ajili ya uchawi wake? Una maana gani? Au ndo maana mjomba hataki mimi niolewe na mwanaume yoyote?
Hizi ni hisia zangu tu, lakini wanakijiji wengi pia wanatambua hilo, hasa wale watu wazima. Mazingira haya sio salama. Naomba uende nyumbani kwenu. Nahofia yule mke wangu Aisha Kisilani asije akatuona hapa akaanza kukuhisi vibaya.
Basi sawa, tutaongea siku nyingine.
Hamna shida, pole.
Asante.
Huo ndo ukuaji.
Njia za huku shogangu. Maji kama yote. Mdada, habari?
Nzuri, za kwenu?
Salama.
Mnaonekana wageni hapa kijijini.
Umetujuaje kama sisi wageni? Au kwenye hiki kijiji mnahesabu watu?
Amna, kijiji kikubwa ila kidogo kwa wanaojuana.
Oh, kwa umetujua kwamba sisi ni wageni kwa sababu hatujuani eh?
Eh, ndiyo. Ila samani kwa maswali. Alafu pia karibuni katika kijiji chetu cha Mpatasote.
Haya, sawa. Shogangu, kwanza hata hivyo nimekumbuka hiki kijiji. Kuna mdada nimekutana naye, yani nakwambia kanipa masharti ya hiki kijiji. Kaniambia ni hiki kijiji hata ukikuta jani usisubutu kuokota. Kuna majanga kwenye hiki kijiji unaambiwa.
Yaani mwenzio mimi nina njaa, sijakula chochote, afu nikutane na ambapo chini nisiokote, kisa kijiji kina mabalaa. Naokota na nakula.
Shogangu, usije ukanijutisha kukuleta kwenye hiki kijiji. Tuondoke.
Subiri kwanza. Mume wangu, kuna binti hapa ameingia kwenye hichi kijiji. Kwa hiyo nakuomba hala hala, acha papara na mabinti wa watu, maana nakujua wewe unajifanya baba ushauri, unajua sana. Twende taratibu.
Kwa hiyo mke wangu, imefikia wakati sasa wivu wako unausambaza hadi kwa watu ambao mimi siwafahamu. Hao mabinti wageni waliokuja wanahusiana na nini na mimi hapa, kiasi ambacho unanipa tahadhari kwamba nisiwe nao karibu?
Mimi nakujua vizuri wewe, nakujua fika. Wewe una shobo sana na wanawake za watu. Ukiwaona wewe mara uambie dada, sijui sasa hizi habari, wewe umetoka wapi? Ah, sitaki.
Hivi ni kitu gani kinachowafanya nyinyi wanawake mjihisi kwamba muda wote mna wivu na sisi wanaume? Aliyesema mapenzi yanaboreshwa na wivu ni nani? Iko hivi, mahusiano mengi huwa yanakatika, yanaisha kwenye ndoto kwa sababu ya huo wivu wa kijinga. Wewe kunionea mimi wivu ni haki yako, lakini sio wivu wenye madhara. Wewe unaenda kwenye wivu wenye madhara, na ndio maana mara ya kwanza ulisubutu kunipiga mimi. Lile jambo bado ninalo. Hivyo basi usichukulie advantage la kila jambo unalohisi vibaya kwangu mimi, kutaka unichukulie kwamba ni mtu ambaye unaniweza. Sipendi. Ili watu wadumu katika mahusiano ni kuchukuliana, ni kubebana katika yale mapungufu na sio kudhaniana vibaya. Kama hao wadada wamekuja kwenye hiki kijiji, wamekuja na mambo yao, alafu wivu unabomoa mahusiano na kufuta ndoto zote. Hem, fikiria mfano mimi na wewe tumeachana kwa sababu ya hao wasichana. Je, utakutana na Saidi, Bakari, Juma na Joni, unadhani utaishi nao bila kuwa na hicho kitu? Muhimu sasa kwako ni kujenga tu mahusiano yako na kuamini kwamba wewe ni sahihi kuliko mtu yeyote mwingine, na ndio maana mimi nimetulia na wewe.
Aha, unajitoa ufahamu eh? Eti wivu. Wewe hujui kama mtu akiwa na wivu unajua nakupenda? Haujui? Na ndio maana nakwambia hivi, sitaki uwe na mwanamke yoyote kwenye hichi kijiji cha Mpata Sote. Sitaki. Na namaanisha kusema hivyo. Si unanielewa?
Sawa, nimekuelewa. Hapa unatakiwa ufukuzie ndege, maana nilivyokuambia twende kwenye shamba dogo, umekuja hivi, huna jembe, huna chochote. Uokote mawe, fukuzia ndege, ukomae, sisi tuvune. Mimi kuna sehemu naenda.
Nisikilize. Nikikuona mwanamke yoyote yule kwenye hichi kijiji, umeona mpunga wako huu, na ukatakata wote huu, unakuta peupe hapa, unapata hasara. Si unanielewa wewe?
Yaani utaukata mpunga wangu wakati umeshakomaa au hivi ulivyo?
Ukomae na ukata hivyo hivyo wote na ukatakata peupe hapa na kuuta hapa. Sasa wewe endelea, afu mimi nikuonyeshe.
Safari hii bebe bebe mwanike hey, na kusonta.